Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze bwana kuhusiana na hiki ambacho Diamond Platnumz Chibu Chibudenga Simba kutoka Mbuga Tandale ameweza kukiposti kwenye akaunti yake ya Instagram, ni kuhusiana na ile show ambayo jana aliweza kuifanya. Na baada ya kuiposti, naona maoni ya watu hapa yamekuwa ni mengi sana, lakini oni ambalo limekuja kuzua gumzo ni lile ambalo dadake ambaye ni Esma Platnumz ameweza kutoa.
Yeah.
Naona pia Uncle Shamte, Zuchu, nani hapa, naona wengi sana wapo baada ya Diamond kuwa ameposti hii show.
Kabisa
By the way ni kwamba jana ilifanyika show kabambe, show fulani hivi ambayo ni hatari sana.
sana kabisa.
Show fulani hivi ambayo kwa kweli ilikuwa ni ya kibabe mno. Na Diamond sasa kama kawaida yake akachukua clip ya video alafu akaiposti kwenye akaunti yake ya Instagram, au sio?
Akaunti yake Instagram, vibe la wananchi.
Kuonesha vibe la wananchi.
Watu wana shangwe, wanamlilia mtoto wa Tandale. Okay.
Unaona? Sasa akaandika kwamba asubuhi mapema ya leo Dar es Salaam, anasema Tanzania, nilikuwa natoka yani Dar es Salaam Tanzania, au sio?
Okay.
Anasema kwamba nilikuwa ninaondoka pale Mkapa Stadium, uwanja wa Mkapa pale.
Okay.
Akasema mapema ya leo baada ya mkutano kuisha na kumuunga mkono jemedali wetu na Dr. John Pombe Magufuli, watoto wa Magufuli, upendo ni nguvu yetu. Upendo ni nguzo yetu, au sio?
Nguvu, nguvu.
Ya, ni kitu ambacho kaweza kukiandika. So design tu kama alikuwa anatoa shukrani zake za dhati ni nini, kwamba hilo vibe ambalo mnaliona hapo ni pale ambapo alikuwa anaondoka sasa kutoka pale baada ya kumuunga mkono jemedali ambaye ni Dr.
Kutoka kumsapoti mheshimiwa. Yeah.
John Pombe Magufuli. Baada ya pale naona comment za watu zimekuwa ni nyingi sana, kama nilivyokwisha kukwambia kwamba, lakini comment moja ambayo imeleta gumzo ni ya Esma Platnumz. E bwana, unajua watu wengi wanasema kwamba kwenye clip nyingi ambazo Diamond Platnumz anakuwa anaziposti ana edit.
Anaonekana vibe, ana watu wengi. Unajua mimi pia kitu ambacho nishawahi kuona ni ile baada ya kipindi kile alikuwa wapi, niambia kwenye ile nchi gani ile jina nishaisahau jina mimi. Siwa Guinea Bissau, wale watu wengi sana.
Guinea Bissau.
Kuna watu wanaweza kusema hivi wana edit, sio edit. Hiyo nilionaga watu wanasema kwamba eti hawa watu sio wa kweli, wameedit. Sasa akasema sawa wameedit. Sawa, huwa kuna uwezekano wa kuedit watu na wadabu mara mbili mbili.
Okay.
Wanaonekana wengi, kumbe mlikuwa na watu wachache. Nilionaga watu wanalalamika, watu wenyewe si wa uwanja si nini ulikuwa una watu, lakini wameedit kuonyesha kwamba wana watu wengi. Akasema da, mbona mambo aga ni mengi. Kwa hiyo maana yake Diamond watu wanaedit watu, kwa maana yake watu wanakuwa sio wa ukweli wale.
Kwa watu wana edit.
Lakini unaona sasa watu wana vibe, wewe wanapiga makelele, lakini mtu anasema wameedit, wameongezwa. Akasema hizi mambo ya kompyuta bana, siku hizi teknolojia bana, kumbe kuna kuongeza watu na wataka wewe kwamba acha niongeze hapa watu wawe 200 badala ya watu kuwa 20. Kwa hiyo watu wanalalamika sana ni swala la kuedit.
Alafu sasa kumbe aka kautara mwaka watu akisha kapata wengi. Watu kumbe watakuwa wanatuchezea akili bwana.
Watakuwa nakatumia hivyo hivyo kwamba nimejaza uwanja sehemu fulani, kumbe ameedit.
Kwa sababu show kama hizi ndo zinazo kujulisha kwa watu kwamba bwana, wewe unapendwa. Kwa hiyo tumuite huyu mwamba aje afanye show.
Yeah. Hajafanya show.
Sasa manake kama hata msanii labda mdogo kabisa anaweza naye akaedit.
Yeah, nani akafanya hivyo akaedit sasa.
Wacha
Watu haya, kumbe watu anaenda, kumbe watu hata walikuwa 50 tu pale, lakini wamekaa kama karibu watu 500.
akitwa Guinea Bissau kule.
Oh, jamaa anapendwa sana. Cheki tu ametokea tu kidogo sokoni, lakini watu wote hawa kumbe ameedit.
Kama edit.
Lakini maskini wa Mungu.
Kwa manake kaka utaalamu aka kaje kasambae kwa wasanii wote.
Tuone sasa itakuwaje.
Sasa Esma hapa akaja kaandika kwamba Diamond Platnumz, anasema Diamond ye, mtindo wa kuedit hatutaki.
Kwamba unaedit mpaka watu.
Yaani unajua hapo hivi ni kaneno fulani hivi ka unafiki.
Yaani anawaambia wale watu ambao wanasemaga una edit. Watu wanasemaga Diamond kwamba huwa ana edit, sasa dadake kama anachomeza kwamba je, na hapo ka edit?
Kwamba mtindo wa kuedit hatutaki.
Hatutaki, kwa maana yake anaonekana ka edit. Lakini hapo dada mtu anafurahia nyomi la watu waliomzuka Diamond wanapiga shangwe. Je, na hapo ka edit? Anauliza sasa, ila mtindo dai, mtindo wa kuedit naomba uache. Hatuutaki. Dadake anafurahia sana.
Naona hapa watu ni wengi sana. Huyu hapa anasema kwamba huyu anaitwa Ramagi, Ramgaramke.
Ramke.
Huyo wapi huyu?
Majina watu wa Kigoma
Ramgaramke. Anasema kwamba Esma Platnumz je, nakuaga na kiherehere we sana.
Unakuwa na kelele sana tu.
Mbona kiherehere sana wewe?
Mbona kelele sana wewe?
Mnake hawa ndo timu pinzani.
Timu pinzani hapa sasa, kwamba mbona unakuwa na kelele wewe? Kwa tumekuuliza sisi hatujaona watu, hatujaona watu.
Acha kelele. Acha kelele wewe.
Acha kelele wewe Esma.
Huyu mwingine sasa kwamba Esma, tuachie mfalme wetu bwana. Kwa sasa kwamba Esma tunampenda hivyo hivyo Simba wetu. Kwa Sasa kwamba Esma, kama hukuwepo kaa kimya usiropoke.
Kwa hiyo wenyewe unajua watu wanaongea huyu hapa amechukia labda Esma anamaanisha kweli kaedit yani. Kama ukuwepo sasa mkaa kimya.
Lakini sometime pia huyu anaweza kuwa anaongea kinyume kama ni kweli hapo ka edit.
Okay. Okay.
Kama hukuwepo kaa kimya sisi.
Si ndo tunajua watu waliokuwepo pale walikuwa ni wachache sana, sio hao tunaowaona.
Anasema kwamba wao bado kukubali, sijui mpaka maneno yatoke. Sasa kwamba kwa hiyo wameongezewa.
Maanake watu wameongezeka wengine kwa kompyuta,
Wanauliza watu kwamba Esma, kwa hiyo watu wameongezewa.
wameshuka wengine kutoka wapi mawinguni eh?
Ongea sasa kwamba Esma usituchoshe bwana. Kwa sasa kwamba Esma, mie nimekuelewa mami. Yes, hatutaki kuedit. Kwa sasa kwamba dada kweli hautaki kuedit.
Hawataki kuedit sasa hivi.
Kwa sasa kwamba Esma muache kakaangu na hao kawabeba kuwatoa kwenye viti. Kuna sasa kwamba Esma wasiompenda kauli yao hiyo, wasiompenda ndo kauli yao hiyo, but Simba ni baba lao. Kwa sasa kwamba Esma heli nawe, kwamba heli na wewe umeona. Mimi nishamsema sana aache kuedit, lakini hataki, afa akampiga kwenzi.
Watu wanacheka sana, wanafurahia yani ushindi. Hizi timu za kuja zitafika mbali sana. Unajua sasa hivi unajua hawajawahi hawa wasanii hawa toka wameanza mziki, yani kukutana sehemu matukio kama hivi, kila mtu akawa na mashabiki zake. Kila kwa mfano hapo wanakutana Harmonize, Alikiba, Diamond sehemu moja wote, alafu baadaye kila mtu anakuja anaamsha na kijiji chake. No, mara ya kwanza mimi naona yani. Yani hivi wanakutana sehemu moja wote, huu mwaka ndo mara ya kwanza.
Kwa maana yake sasa pale kuna watu ambao walikosa kabisa watu eti.
Kuna wasanii wale wadogo wadogo. Yani inakuwa najiuliza kwenye wasanii wadogo wadogo ndio wanakuwa wanajiuliza, mimi najionaga ni msanii.
Ni kumaliza na kwenda nyumbani.
Hivi mimi ni nani? Unajua yani hapo ndo nakuwa nahudumia sana wasanii wadogo kwa sababu wala ni wakubwa lakini yani yeye haoni kabisa, wanampita kama mshikaji pesa wewe.
Inaweza kakaa pembeni hivi.
Kumbe oh, chege, oh, sorry. Mtu anakimbia kwa Diamond, mtu anakimbia kwa nani, kwa Alikiba anakimbia kwa sababu tunaona ndo watu ambao wana vibe sana. Alikiba, Harmonize na Diamond.
Watu ambao wamelishika soko.
Yaani maana yake wale wasanii wengine tuchukulie wale si wakina Shetta wapo pale wanapiga kampeni, lakini wanakuwa wanajisikiaje wenyewe wakiona da, mimi mbona na jina kubwa sana afu washikaji ndio wanakimbiliwa tu mwanangu, kwa nini? Kwa hiyo hadi wenyewe wanajikuta wanachekana kwamba kwani mwanangu unasema gani msanii? Angalia wasanii wale kule. Lazima mwanangu atakuwa anapiga, ai sasa kweli mwanangu.
Wanapiga piga story mbili tatu wanabadilishana mawazo.
Lazima mwanangu angalia vibe mwanangu, mkaimba na wewe tukusikie sasa kama utakuwa na vibe. Kwa hiyo lazima ni wanasema da, kwa sisi mwanangu sisi ni watu wa kawaida sana yani sisi ni washikaji tu yani kama wana tu yani. Of course mwanangu usanii ni moto.
Sana. Huyu hapa anasema kwamba hata hao pia nao waedit basi. Kwa sasa kwamba Ismail dada jamani, acheni Monde aitwe Monde aisee. Hadi raha WCB for life baby. Sasa kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Ismail ulikuwepo tuulize kwamba ulikuwepo tuulize sisi tuliokuwepo. Yaani Simba alivyomaliza kupiga show watu wote wakaondoka. Akabaki mkulima wa korosho mwenyewe, watu wote kwa Simba.
Watu wana mambo.
Sasa huu kweli hii ndio inaleta shida kwa sababu wote wapo pale.
Yaani ndio changamoto hii. Yaani hapo wote sasa, je, nani atakayeamsha na kijiji? Na watu sometimes na wenyewe wanakuwa wanajua leo tupo wote. Kuna Rayvanny, kuna Mbosso, kuna nani, kuna Lavalava, kuna Alikiba, kuna yani wote wasanii wapo pale, lakini sasa nani atakayeamsha, atakayetembea na watu? Ndio inakuwa changamoto kubwa sana.
Niko tension.
Kwa wale wengine wajichukulia, sema wangu sisi acha tuimbe tu tukipata ka show fresh tupige. Maana sisi tunachukulia watu sio wasanii.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.